Tumekusanyika hapa, haliko jambo jingine ambalo tumekusudia ndani ya wakati huu mchache na muda huu uliokuwa ni dhaifu, muda ambao ndani yake una shida, muda ambao Allah tabaraka wa taala ametangaza mengi, neema nyingi na futuhati nyingi na baraka nyingi. Ni muda ambao Allah tabaraka wa taala ametangaza hata kuwa karibu na waja wake mno. Ni muda wa usiku, pale alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Lakini alimwambia inna laka fi nahari sabhan tawila, ni kuonesha usiku ndio mahala pa kutulia, na usiku ndio mahala pa kuvuna, na usiku ndio mahala ambapo Allah tabaraka wa taala anataka kusikia mashtaka ya waja. Tumekusanyika sisi, lengo tusome msafara wa Israa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya mwezi huu, mwezi wa Rajab, ndio mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikirimiwa jambo ambalo duniani hakuna kiumbe ambaye amewahi kukirimiwa ikiramu alokirimiwa Bwana Mtume Muhammad. Lakini ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiona nafasi yake na aliijua nafasi yake kwa Allah kwamba yeye ni nani. Ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikishwa mahala ambapo hakuna kiumbe duniani aliyewahi kufikishwa mahala hapo. Ala na si siku nyingine na sio usiku mwingine, ni usiku wa mwezi 27 mwezi wa Rajab, ndio usiku ambao Allah tabaraka wa taala aliandaa ugeni wa kwenda kuzungumza na kipenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio makusudio na malengo ya kukusanyika hapa katika wakati huu. Tulete kwa muktasari kisa cha Isra na Miraj. Kabla hatujaingia kueleza historia ya Isra na Miraj, kwanza tuelewe kwamba historia ya Isra na Miraj ni madrasa. Kujua Isra na Miraj, kufuatilia msafara wa Mtume, yote miwili kwa mujibu wa nafsi ya aya peke yake ni madrasa. Ndani kuna mafunzo mengi, mafunzo ya dini yetu, lakini mafunzo ya jamii zetu, mafunzo ya familia zetu, mafunzo hata mengine ambayo kwa katika mafunzo ya kawaida hatuwezi tukapata. Tukiingia katika msafara wa Isra na Miraj, tunakuta kuna mafunzo ya kutosha kabisa, limani ya'tabir walidhawil albab, kwa wale mwenye kuzingatia na wale wenye akili na fikra na mawazo kufikiria maneno ya Allah tabaraka wa taala. Msafara wa Isra na Miraj ni msafara ambao Allah mwenyewe tabaraka wa taala ndo aloanza kuusimulia. Lakini kwa nini ausimulia Allah msafara huu? Bimaana urudiji wake Mtume katika msafara huu, alipowafikishia habari wale Makuraishi kwamba yeye ameufanya msafara wa Isra na Miraj kwa muda uliokuwa mdogo mno, wale Makuraishi walipinga mno, wengine Waislamu walihitaji katika msafara huu. Allah tabaraka wa taala akaamua amsadikishe mtume wake, akasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Enyi wapingao, enyi Makuraishi wa Maka na watu wasiokuwa Makuraishi wa Maka, kila anayepinga Isra na Miraj, Mungu anasema asipinge, kwa sababu aliyofanya hilo tukio la kumchukua mtume wake Muhammad ruhan wa jasada ni subhana. Kwa hiyo Isra, unaposikia Isra maana yake ni rihlatun ardhiyatun, ni msafara wenye kunasibikiana na ardhi, min almasjidi alharam, kutoka pale katika msikiti mtukufu wa Makka, ila almasjidi alaqsa, kwenda katika msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas, mahala Mungu anasifu mwenyewe Baitul Muqaddas, anasema alladhi barakna.
Haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Baitul Muqaddas ambao barakna haulahu, tumebariki, tumetia baraka pembezoni mwa Baitul Muqaddas, msikiti ambao banaha Sayyiduna Sulaimanu alayhi wa ala nabina salatu wassalam, ndio msikiti ambao kaukarabati bwana wetu Suleimani alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Kwa hiyo kutoka Maka kuja hapa Baitul Muqaddas ndio tunapata Isra. Tayib, tukisema al-Miraj, mal Miraj? Rihlatun samawiyatun min al-Masjid al-Muqaddas ila ma fawqa sab'i samawat. Tukisema Miraj manake ni msafara wenye kunasibikiana na mbinguni kutokea pale Baitul Muqaddas ila ma fawqi sab'i samawat, kwenda mpaka sehemu zilizokuwa juu ya mbingu saba, ila sidratil muntaha wa ila makani almustawa wa ila arshi arrahman, kwenda mpaka katika arshi ya Allah tabaraka wa taala. Na inshallah Mungu atuwafikishe japo kwa muhtasari tuweze kuangalia msafara huu. Una matunda mengi, una faida nyingi na una mambo mengi mno. Swali la msingi la kujiuliza, sababu ya msafara huu ni nini? Kipi kitu ambacho Allah kilimsukuma amchukue mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna faida gani katika msafara huu? Lakini kwa nini msafara huu ulifanyika usiku? Na kwa nini msafara huu mtume akaenda kupandishwa kule Baitul Muqaddas, na hali ya kuwa kiini cha dunia ni Maka, kule Baitul Maamur? Kwa sababu mtume anasema fi kulli samain masjidun wa fi kulli ardhin masjidun. Sasa kila mbingu, katika kila mbingu kuna msikiti. Katika mbingu ya nne, wa fi riwaya mbingu ya saba, kuna Baitul Maamur. Ile Baitul Maamur ipo sawasawa na Kaaba ya Maka, kwa sura ambayo bimaana laiti kama litadondoka jiwe katika Baitul Maamur, litadondokea katika Kaaba pale Maka. Kwa hiyo ilikuwa njia nyepesi ya kwenda mbinguni iwe wapi? Iwe pale Maka, ndo apandishwe mtume. Kwa nini mtume alipelekwa kule Baitul Muqaddas? Yako maneno mengi. Tuanze sababu ya mtume sallallahu alaihi wasallam kupandishiwa kule Baitul Muqaddas. Sababu moja tu zitutoshe. Katika miongoni mwa riwaya yasemekana kwamba pale Baitul Muqaddas ndio uwanja ambao watu siku ya Kiyama watakusanywa pale kwenda kuhesabiwa. Sasa Allah alitaka mtume wake kabla hajaondoka katika hii dunia, kwanza yeye ndo awe wa kwanza ambao mwenye kuweka unyayo pale kabla hajaondoka katika hii dunia. Lakini hii ndio miongoni mwa sababu nyingi ndogo katika nyingi ambazo wanachuoni wamezisema. Kama tunavyosema tunakwenda na muda, muda hautotoshei kusema yote. Tuulize jambo jingine, huu msafara una sababu yake ni nini? Una sababu nyingi. Allah kwanza alijua katika zama zetu hizi, karne zetu hizi, watatokea wahuni ambao watajiona wasomi zaidi. Mimi nawaita wahuni, watajiona wasomi, watazua mambo, watasema wao swaidu ila alqamar, walipanda wakaenda mwezini. Na maneno haya hayana ushahidi wala hadithi moja. Wao walienda mwezini. Maana tutawauliza sisi, tutaangalia tarehe hapo tunasoma, tutawauliza walikwenda mwezini, haya huu mwezi uko mbingu ngapi? Au mwezi uko kabla ya mbingu? Je, ikiwa Allah tabaraka wa taala alipotaka kuzaliwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile mbingu zenyewe alidhibiti, mpaka Mungu anazungumza habari za majini ndani ya Qur'ani, anasema wa anna lamasna as-samaa. Mungu anasema wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu.
Hifadhia mashaitani ambao walikuwa wanakwenda kusikiliza vikao vya malaika ambavyo wanakaa kuzungumza habari za wanadamu kwamba mwanadamu huyu mwaka huu atakufa, mwanadamu huyu ataumwa, mwanadamu huyu itakuwa hivi. Yale maneno wakawa mashaitani kabla ya Mtume Muhammad wanayachukua, wanakuja kupanda katika vichwa vya wanadamu, wanasema mwaka huu atakufa mtu fulani, anakufa kweli. Alipotaka kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah aliuziba mtandao wa kishaitani, wakaamua wakasema wenyewe, wanang'ong'oika wale mashaitani, wanasema wa anna lamasna samaa, sasa hivi tunapanda mbingu. Tulipopanda mbingu
Wajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba, tukakuta zile mbingu.